Hey, watu wa majuu, watu wa Saudia, watu wa majuu mahinje. Sasa wewe nikuulize, Kito, uko ndani ya hiyo case uko ndani ya hiyo case in a serious note. Oh, huyu mwanamke wa majuu uko ndani ya hiyo case in a serious note. Wale watu wote walikuwa hapo, mko ndani ya hiyo case. Huyu mama akikufa, utajua hamjui. The law doesn't allow hiyo, unafungwa maisha. The law doesn't allow you to beat a pregnant woman, hata kumguza tu hivi, yeah, okay, umemguza hajakufa, hajafaint, kumguza tu hivi aenda kushtaki, wewe unashikwa, unafungwa with or without evidence, unafungwa. Unajua hizo kesi zimesaa ziona mingi, nasema kitu najua. So hapa first I blame the woman who was sending the money. That's first thing I'm blaming. Number two, I blame Dennis. The guy was receiving the money and having another wife. Because how can you accept? How can unalishwa na mwanamke vipi? Wewe umejua mwanamke vizuri wewe. Wewe umejua mwanamke eh? Wewe nakuulizaje? Umejua mwanamke aliyakulishe alafu akose kutangaza ha? Akulishe alafu akose kutangaza, utajua haujui. 1.3 ni pesa kidogo si sana. Milioni 1.3 ni pesa kidogo sana sana, and it can't make you to cause a drama hadi create death because of that. Pregnant woman, you are stupid also. Umejua uko pregnant na uko na mdomo mingi. Wewe uchungu gani ulikuwa unasikia? Uchungu gani ulikuwa unasikia? Wangapi wameshika mimba na hawaishi na wanaume? Wangapi wanashika mimba, wanapewa mimba na wanaume na wanarudi wanakaa kwake ama na mama yake? So wewe umeleta hasira mingi za nini? Kama uko pregnant, tulia, kunywa maji, enda ukalale. Wacha hao wagombane, wakimaliza rudi, enda kwenyu. Kwana huko na kwenyu eh? Hauko na kwenyu, umepewa mimba, yes. Eh, ulikuwa unalishwa, yes. Hiyo mimba hata uko ulikuwa karibu kuzaa. Sasa naona umekojoa maji hapo, sijui umekojoa nini, sijui mimba imetoka, I don't know. Hasira mingi na una lolote eh? That's very bad. Hasira mingi ni za nini? Hata mimi ningekuwa huyu mwanaume ningepiga nyinyi nyote kwa hiyo nyumba, nyote mangumi, lakini huyu mamimba singepiga. Eh, huyu wa mimba ningeacha juu kupiga mtu ambaye kuna mimba, unajua sasa hii imecheza serikali, hii imecheza na mali ya serikali by the way. Eh? So wewe mwanaume, prepare for jail, you need to be arrested and taken to court. Unafaa kule ndani kidogo eh? Na huyu mwanamke akikufa hautaamini eh, hautaamini hiyo mimba hata maybe inaweza toka, unaweza kupata hata umeua huyu mtoto ndani ya huyu mama, because I don't know umempiga aje, sijui umempiga wapi. Alafu mama wa nje, mama wa Saudia, you're stupid. You cannot demand money at that style. Kito is not defending this man because amejua atalipa na huyu mama. Kito anafuata pesa. This is when that woman fall down, it was not the right time to demand money from this man. You could have shughulikie huyu mama ambaye amepelekwa hosi. Unaelewa?
So madhe, wewe mama wa nje, pesa huwezi tafuta njia hiyo. Kama umekoniwa, enda uripoti, na kama ulituma bila kukoniwa, find a way on how you are going to get back your money, but not that way. If you are requesting it 1.3 right now, mwenye umesimama hapa, atapata wapi? Sometimes use this thing, apply your common sense where it is necessary. Eh? I will not support anybody here, but what make me happy, I just love how those ladies are demanding their own businesses. And I like how that guy quit before the case started. The other guy, I think you can remember that guy who ran away. So young man, uko na hasira za kijinga. Usitishe mwanamke pesa, hata kama ni milionea na wewe you are a hundred nair. Usitishe mwanamke pesa, hiyo ni ujinga in the story. You have done a very big mistake. Eh? Unaleta hasira mingi na pesa ya mwanamke amekurentishia. Hmm? Alafu ni kitu wa maajabu. If you ignore, unasema hujui mwenye alikuwa anakutumia pesa. It's very bad indeed. Mwanaume najua tu bibi yake alikuwa nje and so it is also hard to stay alone, which is good, but you need to follow the protocol. Mm? You need to follow the protocol of having that another woman. Mm. So Kito, you are in for it on that case. I don't know when your case imeendelea aje. Young man, you're the most suspect. You're the crime suspect in that case. We mama wa juu, we ni mijinga. Mwenzako amekojoa maji hapo, maji green, na wewe bado unaendelea unataka pesa yako leo ni leo. Utapata wapi 1.3 million? Acha ujinga. Umesikia? Otherwise, nimekasirika na nikimalizia nasema hivi, ukijua uko pregnant usipigane, usipiga vita, kaa tulia, fanya mambo yako, mambo iendelee, lakini hii ujinga ya kupiga kelele na mambo mengi ndio achana na zamani. Ama namna gani? Thank you.